Ndio, mimi naitwa Champion Kisoka. Lowassa tunamfahamu kama kiongozi mahiri, kiongozi shupavu, mwenye uwezo mkubwa wa kuongoza, mwenye misimamo mikali. Msiba huu ni wa kitaifa na ni msiba mkubwa. Tumempoteza kiongozi ambaye tulimpenda sana na alifanya mambo mengi kwenye hii nchi. Alituonyesha vijana uongozi bora unastahili vipi. Alituongoza pia namna ya kuweza kutafuta maendeleo kwa kasi. Tunajua Lowassa amekuwa kwenye wizara nyingi, amekuwa kwenye uongozi mbalimbali kwenye nchi, lakini kila alipopita aliacha alama. Alama alizoacha mpaka sasa hivi watu wanamkumbuka nazo. Kwanza tukiwa kama umoja wa vijana, mimi ni mmoja hapo. Lowassa alitaka kweli kuona kila kijana anapiga hatua na kila kijana anafanya majukumu yake kwa faida ya nchi hii. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa kweli na linahuzunisha sana. Mzee Lowassa alikuwa kama baba yetu. Muda wote tukimhitaji kwa ushauri anatupa ushauri. Muda wote tukimhitaji anakuwa sio mtu ambaye aonyeshi ushirikiano, kwa ametuonyesha ushirikiano kwa mambo mengi.
Okay.
Ndio.
Labda pengine ashafika labda hapa au kutaka huduma yoyote katika kampuni yako, idhaa ya gari au lolote.
Tushai kufanya naye biashara pia za magari, lakini mara nyingi ilikuwa tukimhitaji tunaenda nyumbani kuweza kuonana na au anatuelekeza sehemu tunakuwepo, tunakutana.
Yeah.
Lakini ni mtu ambaye alikuwa anatamani kuona kila mtu anafanikiwa.
Okay.
Ndio. Maoni yangu mimi naweza kusema tumuombee tu kwa Mungu, kwa sababu ashaenda mbele za haki na kazi kubwa ameifanya. Tuseme ameupiga mwingi Mzee Lowassa, Mungu amlaze mahali pema peponi. Tukiwa kama vijana tuna huzuni mkubwa sana ndani ya chama na serikali, kwa sababu tumempoteza kiongozi shupavu ambaye angeweza akatupigisha hatua. Lakini kazi aliyofanya inatuonyesha namna gani hata viongozi wengine wanatakiwa kusimama kwenye kazi, kuwa wazalendo kwa nchi yao kama Edward Lowassa na misimamo. Lowassa alikuwa sio mtu wa kubabaishwa na mtu au kuweza kuyumba yumba kwenye kauli zake. Kwa hiyo hilo ni kubwa sana na nashukuru kwa hilo. Viongozi wengine waweze kuiga pale. Tunatamani kuona viongozi ambao wana misimamo kama Lowassa, ambao wako tayari kupambana kwa ajili ya nchi yao. Yaani mimi naweza sema Mzee Lowassa ni kama baba yangu, kwa sababu yake na Fred ni kaka zangu na mpaka sasa hivi tushawasiliana. Kwa hiyo nasubiri tu ratiba, alafu then tutajua cha kufanya. Tupo pamoja mpaka mwisho.